Mnajua tumepoteza kiongozi yetu Raila Amolo Odinga, ndiye amekuwa ametuongoza kwa miaka 20. Yeye ndiye aliunda chama hiki na yeye ni ndugu yangu, ananifuata kwa uzazi. Na mimi nilipompoteza siku hata amini hayuko leo, lakini ameenda. Hayo ni ya Mungu, hayo ni mpango ya Mungu. Lakini chama ni lazima iendelee, chama ni lazima iendelee. Ndio yeye pale amelala, atalala akipumzika, akijua, akifurahi, kwa sababu anajua chama chake inaimarika na inaendelea mbele bila aliiwacha. Raila alituacha kwa serikali ya broad based, na alipotuacha hapo alisema hivi, alisema sisi hatuko kwa one term, sisi pia hatuko kwa two term, sisi tuko kama chama. We want to strengthen our chama, we want our chama to be strong so that as we go towards 2027 elections, we can negotiate with confidence, with strength, and with all the necessary tools as given to us by our organs of the party. And we are not going to go back. We are not going to go back. We must go ahead and know that this government where we are right now, we came in through the window. We did not come in through the front door. Because truth be said, we never voted for this government. Hatukupigia hii serikali kura. Hii serikali hatukuipigia kura. Kweli au si kweli? Kweli au si kweli? Kwa hivyo tukiwa huko tumeshika, lakini tumeshika moyo ya serikali. Tumechukua ile nini, cheo cha finance. Finance ndio moyo ya serikali yoyote. We have taken the heart of the government, yet we came through the back door. But now as we move forward, we are going to negotiate for our party the best for our people. We are going to negotiate the best for our people, and we are going to go for anything that we deserve as a party which is strong and confident, and we are the ones who is going to make the government win the next election with landslide, if we are together there. So, as we continue to negotiate, we are not going to be cowed down, and we are not going to be pulled down by detractors who keep on pulling us to say one term, sijui two term, sijui nini. Sisi hatuko huko. Sisi tuko kwa njia ya kuimarisha chama chetu iwe strong na tuende kwa negotiating table with our partners so that we can get a better deal for us, ourselves. What we want is power. We want share power. We have been in the cold for too long. The ODM fraternity. The ODM fraternity, sisi tunajua upinzani kushinda hawa wote, tumekuwa huko miaka hizi zote. Kuanzia kwa baba yangu Jaramogi Oginga Odinga. Wakitaka tuwafundishe hawa wako kwa opposition waje kwa lessons kidogo, mimi nitawafundisha vile ya kwenda kwa demonstrations, kwenda ya kupanga hii na ile. Lakini sisi haturudi huko tena.